Kwanza hongera, tumeitambulisha vipindi na watangazaji na ni kitu ambacho watu wengi walikuwa nakisubiri sana kwa hamu.
Ndio.
Tuanzie hapo, mchakato wake mbona umechelewa na sababu ya kuchelewesha ilikuwa ni nini?
Kweli nimechelewa, lakini ni sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Nilikuwa safari South Africa, nikafanya connection Kenya. Kenya pale kulikuwa kuna delay za ndege sana. Kwa hiyo nilitakiwa niende Zanzibar asubuhi nikafungue, kwa sababu sisi makao makuu yetu yako Zanzibar, tunarusha matangazo kutokea Zanzibar. Na hiyo imeniwia vigumu kuweza kuwahi kwa muda kwa sababu ya ndege zilikuwa zimedelay. Lakini vile vile hapa alikadhalika tujitahidi tukapata ndege mchana, tukafika saa 10 ambapo matangazo yetu tulikuwa tumewaalika watu ofisini Dar es Salaam kuja kuanzia saa 9. So tunaomba radhi wale ambao walifika mapema, haikuwa kupenda kwetu, imetokea tu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumekamilisha na ratiba yetu na tumehitimisha yale matukio yote tulikuwa tumewaahidi.
Okay, nilichomaanisha kwenye kuchelewa ilikuwa si kwa leo tu ratiba ya leo, bali toka tumezindua mpaka leo vipindi ndo kuanza, kwa sababu watu walivyotegemea tulizindua mara ya kwanza redio ingeanza kusikika na watangazaji na vipindi, ila vikachukua muda kidogo hapo.
Oh yeah. Ndio. Yeah. Kuna vitu vingi ambavyo tulihitaji kusoma katika game kwa muda mfupi. Lakini tungeweza kuchukua muda mrefu, lakini demanding ya matangazo, uhitaji wa watu kutaka habari, kutaka kuona jinsi gani tuna operate, umeelewa? Ile imetupa moyo sana na kuweza kujipanga vizuri tusikurupuke. Ndio maana umeona tumechelewa mpaka sasa hivi, lakini I hope watu watafurahishwa na vipindi vitakapoanza hapo kesho. Ni moja tu ya strategy ambazo kiukweli tulikaa tukafikiria tusikurupuke, tupange. Umeona kama majina yenyewe haya, mimi mwenyewe nimefurahishwa na majina ya vipindi ambavyo tumeviintroduce leo.
Tumeona kwenye watangazaji ambao umewatangaza au wametambulishwa leo, Riyama Ally pia yupo. Na Riyama Ally we all know ni
Subiri kidogo. Sorry, samahani. Aha.
Na Riyama Ally ni mwigizaji. Pengine wazo la kumleta yeye kwenye kipindi au kumleta yeye kufanya kazi radio ni kwa mara ya kwanza na kuja kwako.
Ndio.
Ilikuwa la kwako au kuna timu yako ambayo ilimjadili?
Kiukweli tu automatically, yani sio kupanga. Na Riyama amekuwa ni dada yangu, amenisupport nikiwa sina chochote. Sio msanii, yani nimeanza kujitafuta nikaja kuwa msanii, mwanamuziki sasa. Umeelewa, sasa hivi nimekuwa mkurugenzi. So tumekutana katika fate yake, yani imeenda vizuri kabisa. Hapa alipokuja amekuja mikono salama, mimi najiona niko safe mbele ya Riyama Ally, kwa sababu namfahamu muda mrefu na uwezo wake wa ufanyaji wa kazi, japokuwa ni actress, lakini katika upande pia vile vile wa utangazaji yuko vizuri sana.
Okay.
Baadhi ya watu ambao wanaijua vizuri biashara ya media wanasema inachukua miezi kadhaa au mwaka kabisa kuona faida yake.
Ndio. Ndio.
Pengine wewe kwa muda mfupi uliokaa kwa kipindi hicho ambacho ulikaa kimya mpaka unakuja kutambulisha watu, bado tuko kwenye kuhesabu hasara au bado tumeanza kuhesabu faida?
Sio jambo zuri kuli expose sasa hivi, lakini kumbuka kwamba nilisema nimefanya hivi kwa sababu naelewa power ya media. Hata mimi nilianza kuimba mziki, sikujua kama nitapata mafanikio na pesa mbeleni. Unafanya kwa mapenzi kwanza, pia vile vile kusupport watu, kusaidia watu, kutaka kutengeneza legacy ambayo inaweza ikawa ina faida kwa vizazi vinavyokuja. Hayo mambo mengine ni tunataka tu kuonesha ubunifu wetu wa habari, burudani, kazi yetu na umahiri wa watangazaji kutoka Crown Media, ili wawekezaji ambao wanataka kuja kuongezewa thamani katika radio yetu, TV yetu, katika media yetu waweze kukaribia kwa urahisi.
Okay.
Tunajaribu kumconvince mtu yoyote, umeelewa, na kuinvent vitu unique ambavyo vitamvutia mwekezaji ambaye anataka kuja kuongezewa thamani katika media yetu.
Sawa. Kuamini kwenye, tunaona wengi wakifungua media wanaanza na majina makubwa.
Yes.
Crown Media sio imechukua majina yote makubwa, imeanza na majina vijana kabisa, unawaona wapambanaji walikuwa wanafanya vizuri na ndio wengi tofauti na majina makubwa.
Ndio.
Kuamini kwenye vijana wapya Ili waweze kukua na redio tofauti na wengine ambao wanaamini watu wenye majina makubwa ndo wanaweza kuja kuikuza redio ikawa kwenye brand vizuri.
Ndio yale yale malengo ambayo nilikwambia tusogezane kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kwa sababu fursa sio wote wataona. Umeelewa? Sio kila mtu anaweza akaona fursa. Fursa inaonekana na wale ambao wenye ambitions za kuachieve vitu ambavyo wana plani navyo katika maisha. Umenielewa? So kuwaona watangazaji wakubwa tu, of course tunawahitaji kuweza kuwa lead wale wachanga, na pia wachanga wanahitaji confidence kupitia wale watu wazima wa kujifunza. Umeelewa? Ndio maana kuna mtu kama Kikeke, kuna kina Mwijaku, umeelewa? Hao ni watu ambao wamebobea katika sanaa hii ya utangazaji, kina Dula, eh? So nadhani watakuwa wako katika zone ambayo iko very safe na watakwenda vile tutakavyotaka waende na wataachieve vitu vingi kama watakuwa wabunifu, kwa sababu naamini kila mtu ana uwezo wa kuinvent chochote, kuunda chochote kichwani, idea, akapata followers kwa kitu ambacho alicho create.
Na kwenye live yako juzi ulisema kwamba kwa album sasa hivi watu wasubiri kwanza, utatoa single single kwanza and then ndo
Okay, by the way,
Yes.
utakuja kutoa album. Lakini pia tunaona sasa hivi wewe pengine inakuchukulia nafasi yako ya kufanya muziki sana, ndio maana unaona album niiweke pembeni kwanza.
Hainichukulii muda wowote. Hivi ninavyokuambia sasa hivi nina album mbili, lakini sijazi introduce, na nikisema nitoe album leo naweza kutoa hata kesho, I mean nyingine naweza kutoa hata kesho nyingine, lakini mziki pia unahitaji process, umeelewa? So hakuna chochote kilichonizuia kutoa album, ni plan tu ambayo nimeamua nitoe single ili iweze kufikia watu, nione faida ya single kama nilivyokuwa nikiona before, and then nitakuja kutoa album siku yoyote nitakapokuwa nimeamua kutoa album.
Lakini pia hapo hapo I mean Kings Music, watu wengi walikuwa wanatarajia siku moja Alikiba atakuja kumsign Queen wa Kings Music kwa maana
okay.
Yes.
ya msanii wa kike, lakini sasa hivi tunaona uko busy sana na media, pengine tutarajia hivi karibuni utamtambulisha msanii mpya kupitia Kings.
Yes. Hopefully. Hopefully yes. Hopefully yes. Na plan hiyo na naamini katika wanawake na support. Japokuwa wanasemaga kum manage msanii wa kike ni ngumu kwa sababu kuna vitu vingi, yani internationally iko hivyo. Kuna vitu vingi wanawake wanakuwa wanapitia na nini, kwa sababu ndio maana tunawapa kipaumbele. Kiukweli hiyo iko ndani yangu na wakati utakapokuwa tayari mtamuona.
Okay.
Yupo.
By the way, hongera sana King kwa sababu Crown ishafikia wengi na Watanzania wanaona kinachofanyika. Mimi nilitamani kuuliza kuhusiana na tulichoona nowadays mitandaoni. Ulikuwa South Africa na uliambatana na wasanii wenzako kama Billnass, Chege, Nandy pamoja na mwanadada Maua Sama na mmekaa siku kadhaa huko na baadaye umerudi.
Yes.
Watanzania wanatamani kujua nini ambacho mlikuwa mnaenda kukifanya South Africa, na South ulionekana ulikuwa karibu sana na mwanadada Maua zaidi ya wengine.
Ndio.
Nini kinaendelea?
Ni kazi tu. Ni kazi iliyotupeleka kule, lakini vile vile kuna plan za biashara ya kuweza kutanua muziki wetu, kutanua biashara yetu ya habari na nini, vitu vingi ambavyo vimenipeleka South Africa. Si unajua tena unapokuwa unaingia katika game lazima kidogo, niliwaambia kuna vitu unique ambavyo inatakiwa watu waweze kuviona. Ili uweze kuonekana lazima uwe mtofauti.
Okay. Mimi nikurudisha kwenye media hii. Mara kadhaa mmesisitiza kwamba hapa ni nyumbani kwa mtu yoyote, lakini mwingine anaweza kuwa na dhana au fikra ya kwamba wasanii wakifungua media zao wanajipa kipaumbele wao, hasa na record label zao kama wanazo, labda kwamba tutasema hapa atasikika sana King, atasikika Alikiba na wasanii wengine, kuwatoa hofu na kuwasaidia, kwa sababu hata kwenye uzinduzi kuna baadhi ya wasanii wengine hatujaona, hatujajua tu hawajaalikwa ama wao tayari wameshakuwa na fikra bana, ile ni ya King Kiba, King Kiba ile watenda washikaji za Kikiba tu.
Yes. Sina uhakika. Sina uhakika labda walitingwa hawakuja katika uzinduzi, lakini kiukweli hapa ni nyumbani kama nilivyosema, na hakuna ubaguzi wowote, na sidhani kama kuna media inafanya ubaguzi, ila strategy zetu sisi ambazo tutakuwa tumejiwekea ni kila mtu atapata nafasi. Kila mtu atapata nafasi. Kinachotakiwa ni kudeliver quality ambayo tutaihitaji ya muziki wako, ya kazi yako, basi utapata nafasi kusikika.
Okay, wakati mnazindua kipindi cha vijana ambacho kinaongozwa na Dula, uliulizwa swali Kuhusiana na issue ya Komasava na namna umejibu vizuri tu, tunatamani na sisi waandishi online media tupate jibu.
Ndio. Msikia pale nilivyojibu.
Umeonyesha kufurahishwa na Chris Brown kucheza ule wimbo,
Sana sana sana.
kuiongelea hiyo.
Yes, nimefurahishwa. Inaonyesha kwamba there's a way ya ukafanya kitu kama nilivyokuwa nimesema. This time Diamond amefanya kitu kizuri. Na anafanyaga vitu vizuri, lakini amefanya kitu kizuri na kimewagusa wale watu. Sijajua ilikuwaje, lakini kiukweli hata mimi mwenyewe nimefurahi kuona Chris Brown anacheza muziki wa Diamond. Ni Bongo Flava, ni mwanamuziki kutoka kwetu, tunajivunia, umeelewa? So hata mimi mwenyewe ningetamani pia kuona msanii kutoka nje anacheza ngoma yangu, umeelewa, ya msanii mwingine pia mwingine, lakini wa Tanzania, umeelewa? Hicho ni kitu kikubwa kwetu, kizuri, hatuko kinyonge na tunaonekana tunafanya kazi kweli. Na muziki tumekweli tunaofanya.
Kwenye hayo matamanio Kiba na strategic zote za kusema sasa hivi mziki nimeimbia sana ubongo, hebu ngoja niwaimbie na wale kwamba niimbe mziki wa kimataifa wale wauelewe, labda tumuone Chris Brown au Usher Raymond akiucheza.
Nitakwambia kitu kidogo. Sio, unajua ndio maana Mwenyezi Mungu aliweka matabaka. Yes. Usifikiri, unaweza ukawa unapendwa afu ukawa hujui unapendewa nini. Si unanielewa? Lakini unaweza ukawa unachukiwa afu usijue unachukiwa nini. Umeelewa?
Sure.
Lakini kilichokifanyika kwa wasanii ni kule kutofautisha, kila mtu anafanya commercial, mwingine anafanya muziki, mwingine, unajua watu wanatofautiana. Inatokana na talent ya mtu. Na sometimes kuna wasanii wanafanya muziki na kuna wengine wanafanya biashara. Umeelewa? So the way ulivyojiweka ndivyo hivyo utakavyo deserve kupokea. Umeelewa?